Kwa hiyo lazima awe ni Muislamu, ndio ibada yake yoyote itasihi, asitie ria wala asiwe kafiri. Ya pili, ataklifun an yakuna aqilan balighan, awe na akili timamu, awe ni baligh. Je, huyu mwendaji mtendaji wa ibada hii ana akili? Naam. Na ni baligh na ni baligh. Akafika kule akaharibu ibada yake, akaharibu akili yake, ibada haitosihi kwa sababu akili hana. Akili lazima iwepo. Ayuma sabiyu, mtoto mdogo yoyote yule, haja walam yablugh alhinth fa alayhi hajjatun ukhra, hakufikia baligh, itamlazima hiji tena. Kwa hii ibada watu wazima wenye akili timamu ni baligh. Ikiwa umri wako tayari ni baligh na uwezo unao, kwa hiyo ishakuwajibikia ufanye ibada hii, usisubiri umri fulani. Huna ahadi na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kama atakufikisha kule, huna ahadi kama mali yako itabakishwa, huna ahadi kama utakuwa na mzima na afya njema na mali itabakia. Kwa hiyo tekeleza ibada yako mapema kabla ya kufikwa na yale mengineyo. Sharti nyingine ya tatu, alhurriya, awe mtu yuko huru, asiwe mtumwa, kwa sababu mtumwa abdun, mtumwa lazima awekwe huru ndipo atekeleze ibada hii. Ikiwa atatekeleza, itamlazim pindi atapoachiwa huru atekeleze tena. Alistitaa. Sharti nyingine ya nne ni uwezo. Walillahi ala nnasi hijjul baiti man istataa ilayhi sabila wa man kafara fa inna Allaha ghaniyun anil alamin. Istitaa ziko aina tatu. Istitaa ya kwanza kabisa ni ya mali. Istitaa ya pili ya kiwiliwili, uwezo. Istitaa ya tatu ni amani. Anasema kwamba istitaa ya kiwiliwili, huyu mtu awe na afya ya kuweza kwenda kwa miguu, kuweza kutembea, kuweza kutekeleza matendo yale ya ibada alhaji, iwe anaweza, kwa sababu ibada hii ni mchanganyiko wa vitu viwili, almal, kwanza mchanganyiko wa mali, na vile walbadan, na kiwiliwili. Ibada alhaji ni ibada inatekelezwa kwa vitu viwili, mali na kiwiliwili. Sala ni ibada inatekelezwa kwa kiwiliwili peke yake. Funga ni kiwiliwili peke yake. Lakini ibada alhaji ni kiwiliwili kinafanya kazi. Kuna tawafu, kuna sa'i kwa jamarati, na vile vile kuna rihla, safari ile ya kwenda. Kwa hiyo kuna pesa patikane, iwe ni halali, na kiwiliwili kuwe ni kizima. Ikiwa afya yako ni dhaifu, huna uwezo wa kwenda kutembea, kutekeleza, basi tayari kwa kweli ishaondoka ibada ile. Na kama na uwezo utamtafuta mtu ambaye kwamba mwenye nafasi kama ile akuendee kufanya ibada yako. Vijana, kufanya ibada hii ni bora zaidi, usisubiri kwa mzee. Kuna mwendo wa Safa na Marwa, kuna Safa na Marwa ni mwendo mkubwa, si mdogo. Kuna jamarati, kuna kupiga mawe, kuna kwenda Mina, kuna Muzdalifa, kuna Arafa. Kote kunahitaji kiwiliwili kifanye kazi. Kote huko kunahitaji kiwiliwili kifanye kazi. Na kutoka Tanzania kufika kule kunahitaji mali, pesa ya halali.
Ya pili tukasema almalia, mali unapata
Ndio kuja nao.
basi haya, iwe pesa yako ni ya halali. Na ndio maana akasema man istataa ilaihi sabila, mwenye uwezo, sio pesa ya kuomba. Ikiwa mtu alipewa tiketi katika shirika au serikali, akaenda akaomba akapewa, siku akipata uwezo lazima aende tena. Man istataa, kwa mwenye kuweza. Ikiwa mtu alipewa pesa rafiki yake, nenda kahiji bwana, kunatolewa baadhi ya tiketi kwamba watu wafanye ibada za haji, naam, atakwenda ibada sahihi. Lakini je, siku aliyopewa tiketi ile ikawa uwezo anao, je itamlazim aende tena? Aseme nimekwenda ile, itageuka itakuwa sunna, faradhi unadaiwa bado, kwa sababu man istataa, kwa mwenye kuwa na uwezo, na pesa iwe ni ya halali. Pesa yako halali na ya halali, imekamilika, imekamilika. Chakula cha nyumbani, chakula cha kule, imekamilika, naam, moja kwa moja. Ikiwa pesa yake mtu ni ya haramu, pesa ya dhulma, haifai. Hii ni ibada. Allah subhanahu wa ta'ala hana shida na ibada yako, bali wewe ndio mwenye shida kufanya ibada. Idha kharaja alhajj, hadithi inasema ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, akitoka mwenye kuhiji binafaqatin tayyiba, ameondoka na pesa mzuri za halali. Wa wadaa rijlahu ala alghirs, akaeka miguu yake juu ya kipando chake. Uko kwenye ndege tayari, uko kwenye basi tayari. Fanada, akaanza kuita katika ibada, labbaik allahumma labbaik, labbaik la sharika laka labbaik, innal hamda wan ni'mata laka wa la sharika lak. Tayari yupo kwenye kipando, ameshahirimia tayari huyu mtu, pesa yake ni ya halali. Kwa nada munadi minas samai, atamuitikia mwenye kuitikia, minas samai, kutoka mbinguni, labbaik wa saadaik, kwamba labbaik wa saadaik, kwamba umeitikiwa, na vile vile wa saadaik, ni utakuwa ni mwenye kupata furaha, mwenye kufurahikiwa. Kwa labbaik wa saadaik, hili ndio jawabu ambalo kwamba anajibiwa. Halafu anaambiwa zaduka halalun wa rahilatuka halalun, chakula chako cha halali na tiketi yako, kipando chako ni cha halali. Wa hajjuka mabrur, na hija yako imekubaliwa. Inafaa kumwendea mtu kuhiji, kuna sharti za mwenye kuhiji na mwenye kuhijiwa. Sharti ya mwenye kuhiji, yule mwenye kuhijiwa kwanza awe kafariki, kaacha wasia, na inafaa hata kama hakuacha wasia. Na vile vile iwe mwendaji wa ibada hii keshatekeleza ibada yake ya alhaji, huyu mwendaji mwenyewe sasa, na anapupa ya kutekeleza amana. Huyu mtekelezaji wa ibada hii kwanza ya kwake atekeleza, na vile vile anajua utekelezaji wa ibada na anapupa kutekeleza amana. Kuna mikasa mingi sana tunaipata. Bwana mmoja akakusanya hija za watu watatu, akapokea hapa na hapa na hapa, wote anawaendea kwa mwaka huu mmoja, msimu huu mmoja, safari hii moja. Akirudi safari anampa habari, tayari ibada yako alhamdulillah, tayari ibada yako alhamdulillah, tayari ibada alhamdulillah, haji mabrur. Mwizi. Huwezi kutekeleza ibada tatu kwa msimu mmoja, ibada za haji.
Yanafanyika hayo. Hapa nachukua, hapa nachukua, basi anasafiri kwenda kuhiji, arejea, anampa habari kila mmoja, tayari ibada yako bwana, tena haji mabrur, kumbe tayari shaibia. Kwa hiyo lazima awe anapupa kutekeleza amana na ashatekeleza ibada yake nini ya haji, na anajua ile kaifiyat ibada, jinsi ya utekelezaji wa ibada ya haji. Mara moja bwana mmoja anakwenda kumhijia mtu, kuitikia talbia hajui, talbia hajui, ile rabbana atina fi dunya hasana inamshinda. Kama anamhijia mtu huyo, mtihani. Tumesema pale masahaba walikuwa wanapupa kutekeleza na kuuliza katika dini yao. Kwa hiyo huyu mwenye kutekeleza ibada ile, kwa hiyo awe na kiwango cha kutosheleza cha kumpa mwendaji cha kule matumizi yake na nyumbani. Mathalan, tiketi yako hii, matumizi yako ya kule haya hapa, na nyumbani cha kuweka hichi hapa. Sio ende kule ende akaombe watu. Hapa kuna mwanamke wa Juhaina, kabila katika min Juhaina, jaat ila nabii sallallahu alaihi wasallam faqala, basi akaja kwa Mtume sallam kuelezea, inna ummi nadharat. Qalat imraa, kasema mwanamke, haki ya mamangu alikanadhiri antahujja, kwamba atafanya haji, falam tahuj, na hakuhiji, hata matat, mpaka kafariki. Afa ahujja, afa ahuju anha, je, naweza kumwendea hija? Kwa mwanamke huyu anamwambia Bwana sallam, inna ummi nadharat antahujja, kwamba huyu mamangu aliyekanadhiri kwamba atakwenda kuhiji, kafariki, hakuwahi kwenda kuhiji. Je, naweza kumhijia? Hilo ndio swala ambalo kwamba kauliza. Naam, huji anha, jawabu akapewa na Bwana sallam, ndiyo mwendee baada ya haji. Ameweka nadhiri kwamba tayari shiko ni wajibu kwako yeye. Araaiti, unaonaje? Lau kana ala ummika dainun akunta qadiyati, je, ingalikuwa kwa mama yako kuna deni anadaiwa, je, ungalimlipia? Wallahu ahaqu bilwafaa. Basi kwa hivyo Mwenyezi Mungu ana haki zaidi ya kutekelezewa malipo yake, kulipwa Mwenyezi Mungu alipwe. Kwa hiyo mwanamke alikwenda kumfanyia ibada mamake. Kwa hiyo inafaa huyu, lazima huyu kwamba ikiwa kaweka nadhiri, ikiwa kaacha wasia au kumwendea ibada ya faradhi, inafaa kumwendea kama kawaida. Na tukasema ya pili, mwenye kuhijiwa yule awe ima kafariki au hajiwezi, ana maradhi mazito au maumbile yake hamruhusu kwenda kutokana na afya yake ni dhaifu, inafaa kumwendea. Na tukasema vile vile mwenye kwenda kuhiji awe na pupa kutekeleza amana na iwe anajua kutekeleza ibada ya haji. Naam, hayo ni masharti ya mwenye kwenda kuhijiwa. Je, inafaa mwanamke kumhijia mwanaume? Jawabu naam. Huyu mwanaume kafariki, inafaa kwenda kuhijiwa hata na mwanamke. Tukiongezea kidogo hapa, baba kafariki hakuhiji na uwezo hana, au uwezo aliokuwa nao lakini hakuacha wasia, ni jukumu la watoto. Hapa wanachuoni tofautiana, ikiwa hakuacha wasia nini hukumu yao? Wasema kwanza ahijiwe, itolewe pesa alhaji. Ipo kauli na ina nguvu vile vile, ahijiwe. Kauli nyingine sema yeye mwenyewe hakutekeleza, tutagawana sisi mali yetu basi. Hija ina nguzo zake nne.
Al-ihram ya kwanza, alwuqufu bi Arafa ya pili, tawafu alifadha ya tatu, asai ya nne. Jumla ziko nguzo nne. Tunasoma ya kwanza al-ihram. Al-ihram wa nia, ni kutia nia, niyatul hajj, ya kufanya ibada ya haji, ndio ihram. Al-muqtarina biqauli at-talbiya, yenye kukutana na kauli ya talbiya, nawaitu adaa faridha al-haji lillahi ta'ala. Kwa hiyo kama ilivyokuwa sala, usalli faridhata dhuhuri arba rakaati lillahi ta'ala, nia tayari, takbira Allahu akbar, ndipo tutakuwemo ndani ya sala. Na ibada hii ya haji ikutane nia yako na talbia. Kwa hiyo hii talbia bimanzila takbir al-ihram fi sala, hukumu yake kama hukumu ya takbir ihram katika sala. Usalli faridhata dhuhuri arba rakaati lillahi ta'ala, Allahu akbar, umo ndani ya sala sasa. Lakini ukasema usalli faridhata dhuhuri arba rakaati lillahi ta'ala, bismillahir rahmanir rahim, alhamdulillahi rabbil alamin, bado hujaingia kwenye sala bado, kwa sababu ufunguo wa kuingia mule ni takbira. Kwa hiyo na ibada yako ya haji unaposema nawaitu adaa faridhata alhaji lillahi ta'ala, labbaika bilhaji, ile labbaika bilhaji, labbaik allahumma labbaik, labbaik la sharika laka labbaik, innal hamda wan ni'mata laka wal mulk la sharika lak, labbaika hajja au labbaika bilhaji. Hapo sasa umo ndani ya ibada ushaingia. La hukuitamka bado hujaingia. Kwamba ukasema nawaitu adaa faridhata alhaji lillahi ta'ala, basi ukaondoka safari zako, bado. Kwa hiyo ndipo akasema kwamba nia yenyewe ikutane muqtarina biqauli talbiya, ikutane na talbiya kama vile sala. Tena ifanyike fi ashhuril haji, katika miezi ya hija, mfungo mosi na mfungo pili na siku tisa zile za mwezi wa mfungo tatu. Wengine nasema siku ya 10 vile wakaingiza, lakini siku tisa mwezi wa mfungo tatu, mwezi mosi mpaka mwezi tisa, siku ya 10 tena sikukuu. Kwa mfungo mosi. Sasa hivi tumo katika ashhurul haji, hivi sasa hivi mfungo mosi na mfungo pili ashhurul haji, na siku tisa za mwezi wa mfungo tatu ndio siku za kuhirimia ibada ya haji. Siku ya 10 shaondoka ndani ya uwanja tayari, watu shaondoka Arafa kule. Tunafahamiana eh? Kwa hiyo haitosihi kuhirimia ibada ya haji ikiwa nje ya miezi hiyo, mfungo 4, mfungo 5, mfungo 6, mfungo 7, mfungo 8, mfungo 9, Rajabu, Shaabani, Ramadhani, huwezi kuhirimia ibada ya haji. Alhaji ashhuru maalumat, ina miezi maalumu. Alhaji ashhuru ina miezi maalumu ibada ya haji, tofauti na ibada ya umra. Alihram huwa dukhulu fi mansaki alhajj au alumra. Alihram huwa dukhulu fi mansaki alhajj au alumra, ni kuingia kwenye matendo ya ibada ya haji au matendo ya umra, biniyati alibada, kwa nia ya ibada, bihaia makhsusa, kuna umbile maalum utakuwa nalo. Taarifu yake hiyo kwamba vipi, huwa dukhulu ni kuingia fi mansiki alhaji, manasiki ya hija, matendo ya hija unaingia mule, au ile umra, au matendo ya umra, biniyati alibada, kwa nia ya ibada, tena bihaia makhsusa, kuna umbile maalumu. Kwa wanaume wanavaa nguo mbili, wanavaa msuri wao, wanavaa na rubega yao, hawa wanaume. Wanawake wanavaa nguo kama kawaida yao, wanawake kamili, isipokuwa paji la uso libakie wazi.
Na soksi mkononi asivae kwa wanawake. Kwa hiyo kuna kefia maalum. Kazi ya kuvaa niqabu ataweka pembeni, au kama ataivaa niqabu yake isiguse uso wake. Kwa hiyo kuna vitu fulani anavaa hivi, inakuwa mpaka hapa kitambaa kinaanguka hivi. Kwa hiyo mwanaume ana rubega yake na msturi wake na kanda mbili, au vidole vyake na kisigino vionekane vyoko nje, kama mayeboyebo yale mbele vidole vinatoka vyote na huku nyuma kote kuko wazi. Tunafahamiana eh? Huku ya mwanamke nyingine, tunafahamiana. Kwa hiyo kaifiyatuhu, namna yake, yanaqidu al-ihram biniya muqtarina bitalbiya ma'a tajarrudi min almakhiti, kujiepusha kwa wanaume nguo iliyoshonwa. Mwanaume lazima epukane na nguo iliyoshonwa. Kwa hiyo unapotamka pale kwamba nawaitu adaa faridhat alhaji lillahi ta'ala labbaika hajjan au labbaika bilhaji labbaika allahumma labbaik labbaika la sharika laka labbaik innal hamda wan ni'mata laka la sharika lak, kwa ushakuwa haji. Lakini wakati huo huo una nguo zako mbili, umevaa msuri wako na umevaa ile rubega yako, ndani huna nguo yoyote. Mara moja tupo katika basi, nimekaa mbele na gongwa nyuma, Shasbati, huyu bwana ana bukta hapa, ana bukta. Subhanallah. Tunaondoka tena, tuko Dhulhulaifa, sehemu ya kuhirimia pale. Haamini kabisa kabisa kama watu nguo ya ndani hawavai. Kwa mjanja ni yeye, hawezi kupelekwa pelekwa. Ewa vipi bwana shekhe, nawe vipi? Ngambia hebu ivue. Ndio kwenye viti mule tena huku na huku, akaitoa viti hatari. Hai, mtihani huu. Fasalu ahla dhikri in kuntum la ta'lamun. Anabishana mwenzake, wewe umevaa bukta, vua bukta hiyo. Ambia hapana. Shasbati, msikize huyu, ana bukta huyu kavaa. Kwa hiyo wanaume ni mavazi mawili, unavaa msuri wako na ndio maana yale maguo ni mazito ili kusudi hayaoneshi. Ama wanawake nguo zao waziongeze kuwa nyingi. Suruali ndefu kwa mwanamke ni stara zaidi kuliko ni kuvaa nguo ndogo ya ndani. Kwa wanawake suruali zako ndefu ni stara zaidi. Kwa hiyo vaa nguo yako ya ndani ndogo, uvae na suruali ndefu, uvae na sio tahafu ile pale wenyewe, kuna nguo nyingine siku hizi, uvae na nguo nyingine ya ndani, unakuja kuvaa nguo yako ya kawaida, zamani tukiita shimizi. Halafu kwa hiyo ukipiga hesabu kwamba umevaa ile sura yako ndogo, umevaa na sura yako ndefu, ukavaa sijui na hafu lako lile pale sijui, au unavaa ile shimizi yako, unakuja kuvaa kanzu yako, unakuja kuvaa buibui lako, unavaa na shungi lako na kilemba chako cha kichwani muhimu sana kile. Nini maana yake? Katika tawafu kuna kitu cha friction, ule msuguano usipatikane, hisia mwanamke na mwanaume, watu ni wengi, kuna matukio yametokezea pale. Nilisoma kwa kitabu nikashangaa sana katika fatawa za Sheikh Khalili alivyoulizwa kwamba huyu mtu katika tawafu, asema katika tawafu pale nilikwenda, kuna mwanamke bahati mbaya, asema mwenyewe, akenda akasogana naye mpaka akatokwa na manii. Asema staghrib, nashangaa sana sehemu kama ile pale ukaleta fikra kama hizo, itakulazimu chinje ngamia, utubu kwa Mola wako na mwakani urejee kwa haraka ufanye ibada ile. Achinje ngamia, sio mbuzi. Katika grupu langu tuko nje, mbona wawili siwaoni hapa? Wametoka mwenda chooni. Nafika katika jengo letu ndipo napoa habari Vipi? Kwamba mmoja katika wale alikwenda mwanamke sijui yule watu wa mwenyewe anavyosema ni wa Pakistani, akenda akamng'ang'ania wewe mpaka ajikojolea, nguo yake kamchafua. Mbona hamkuniambia? Mimi niko mbele naongoza huku, watu ni wengi, pengine watu 15, 20, 30, watu ni wengi, hakuniambia. Na ndio maana nikapata akili tangu siku hiyo kusomesha kwangu lazima niongeze tajruba. Inasaidia sana hii tajruba hizi za kwenda kila siku safari zile. Kwa hiyo vaa sura yako ya ndani, uvae sura yako ndefu, uvae sijui na hafu lako, uvae shimizi yako, vaa na kanzu yako, uvae buibui lako na shingo lako kubwa mpaka umu. Sio ule mtandio wa wallahi. Ule uko pembeni ule. Wenyewe hiyo sio mtandio wallahi ule wanafanya hivi papo unatupa hapo. Shingo lako mpaka chini. Fuata anavyosema. Unaona? Ili haya sikufike. Misikitini nasali kila siku naibua viatu. Mwizi kumtafuta tusa kumpata. Tabu sana kumpata nani kaiba. Tunasali naye ndani. Na pale tawafu wanakuja watu mbalimbali, wanawake wale wengi anakwenda anavamia. Na atufu, kumbe shida yake ataladha, apate ladha yeye. Tutafika huko. Kwa hiyo kuhirimia wanawake nguo zao, uso wao utakuwa wazi na viganja vya mikono. Kwa wanaume ana rubega yake na msturi wake na kanda mbili, asivae nguo yote wala asifunike kichwa. Sifa yake inapendelewa kwa yule mwenye kuhirimia, inapendelewa huyu anahirimia sasa ajisafishe sehemu zake za siri, sehemu za kwapa, chukue kikombe chake ingie chooni kama bwana harusi au bibi harusi, safishe vizuri kabisa, atoe nywele nywele zote. Sasa tunasoma na tunasema, ikiwa usubiri kule ni mtihani. Leo nasafiri, kwa hiyo au kesho nasafiri, jiandae kabisa hapa Tanzania. Ilibakia ni kukoga tu kule sasa. Usiokasubiri kwenda kwenye foleni ya vyoo na vyombo vyako na mikasi yako muda mrefu. Shanifahamu? Hapa jiandae kabisa hapa Tanzania hapa. Tunafahamiana eh? Hapa jisafishe vizuri. Kwa siku mbili tatu haikeri. Sio usubiri uko kule ndani ya foleni ya vyoo saa nzima jiandae kabisa. Kwa hiyo jinadhifishe kabisa hapa, jisafishe. Tahadhari, ndevu sio za kwako. Kwa wanaume ndevu sio za kwako. Tunafahamiana eh? Hukumu ya ndevu kwa mwanaume ndio hukumu ya nywele kwa mwanamke. Unakwenda kwenye ibada, usianze kumwasi Mwenyezi Mungu hali ya kuwa unakwenda kwenye ibada, ziache. Ikiwa zinakuasha basi dawa zipo, zipake, uondoke ule muwasho. Tunafahamiana namna hiyo. Na ukifika kule vile vile jitahidi sana, usiwe unafanya taa na unafanya maasi. Allah Subhanahu wa Ta'ala hakujalia moyo mwanaume yoyote akawa na mioyo miwili, moyo huu wa madhambi, huu wa nini, wa taa. Hakuna hilo. Ya pili, yaktasilu linadhafa, mtakoga kwa ajili ya kujisafisha, la litahara. Nini manake? Josho hili kuweka mwili wako msafi, sehemu ya kuhirimia kule, ikuwa Dhulhulaifa, ikuwa mtahirimia, inategemea mtahirimia nyinyi au mtoto moja kwa moja hapa, mtahirimia kwenye ndege, kwa unakoga kabisa hapa. Tunafahamiana eh? Ikiwa mnahirimia kwenye ndege, kwa maneno nakoga kabisa hapa, pengine kule moja kwa moja mpaka pale, sawa eh? Ikiwa mna, ngoja tuulize kwanza, moja kwa moja mpaka Maka, sio?
Maka.
Mpaka Maka, sio? Si siku ile ile, sio? Naam. Kwa vile mtahirimia kwenye ndege.
Labda kidogo pokea simu.
Naam. Wewe maliza maongezi yake.
Asalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh. Inshallah, ili analoelezea shekhe, naomba nitolee ufafanuzi kidogo, kwa sababu sisi Jumuiya yetu tutahirimia tukiwa kwenye ndege. Kwa maana hiyo ni ndege ya Saudia. Tunaondoka hapa ndani ya masaa 4 tumeshafika Saudia. Ndani ya masaa 4 tushafika Saudia. Kwa haya anayosema Sheikh, inshallah tutatolea mazungumzo baadaye. Nazungumza haya ili yasije masuala mengi tu sasa hivi kwanza, kwamba mtu haya anayozungumza Sheikh ayaandae nyumbani kwake yote, nyumbani kwake, kwa hii ibada ya umra ya kwanza ambayo ataifafanua Sheikh. Hiyo ibada ya hija kuanzia mwezi 8 mtu ataifanya akiwa Maka, masuala ya kujisafisha na masuala ya kutia nia tutaelekezana, lakini masuala ya usafi ayafanya nyumbani. Na wanaume ihramu watakwenda kuvaa airport kabla tushaingia kule, na wakati wa kutia nia tutaelekezana ndani ya ndege kwa raha kabisa, hali ya kuwa tunaelekezana maelekezo yote, lakini haya mengine yote yafanywa nyumbani kwa mwanzo inshallah.
Asante Sheikh Khalifa, na jambo kaliweka wazi. Kwa hiyo kujisafisha kishazungumza tayari, mambo hayo ni hapa. Kwa hiyo ni sunna, tumesema ni sunna kutekeleza haya, sio faradhi, hili sunna na inapendelewa. Na josho hili tumesema linadhafa, kujisafisha, la litahara, sio kujitoharisha. Kwa maana hiyo, ikiwa mwanamke ana periodi yake au ana nifasi, ni sunna kukoga, ni sunna kukoga, lakini si kwamba kakoga ndio period imekwisha, hapana. Na vile vile mwanamke atahirimia kama kawaida, ikiwa na periodi yake atahirimia kama kawaida, atakoga na atahirimia kama kawaida, isipokuwa hatotekeleza tawafu, sababu tawafu ni sala. Sababu hutokezea wengine wanawake ikafika hatua da bahati mbaya kwa sisi kule moja kwa moja atabakia na haramu yake ni muhrim katika hoteli, watu watakwenda kufanya ibada zao, na yeye akifika muda wake atakoga, halafu atakwenda kufanya ibada yake kama kawaida. Kwa wanawake mshafahamu namna hiyo kwamba je, huyu ana period, basi ime period yake anakoga kama kawaida, lakini linadhafa la litahara. Na kule hatafanya ibada kwanza mpaka toharike. Akishatoharika ndipo atakoga, ndipo atakwenda kufanya ibada yake ya nini? Ya umra. Kwa sababu tawafu ni sala, huwezi kuingia msikitini hali kama ile, lakini kuhirimia kama kawaida, talbia kama kawaida, na dua kama kawaida. Na tukasema vile vile, tumezungumzia mara pili, rudia tena, wanaume watavaa nguo zao mbili na kana mbili basi, rubega na msuli basi kwa wanaume. Mwanamke tumesema uso wake tubakia wazi na hatovaa soksi kwenye mikono. Kuhirimia utasali rakaa mbili, ni sunna kusali rakaa mbili, lakini kwenye ndege huwezi ukapata kusali rakaa mbili, itakuwa eneo lishapita tayari. Kwa hiyo si lazima. Kwa hiyo ukifika, na maana utoa taarifa kwamba tayari hapa tunahirimia, viongozi wapo watakuelekezeni, na wewe ushaondoka hapa tayari ushakuwa katika hali ya kujua unachokitekeleza. Kwa hiyo kupata taarifa, jamaa tunahirimia moja kwa moja. Ama ikiwa mwenyewe ndio mnakwenda katika ardhi, au tujalie mko kule kwa ibada ya haji tayari, kwa hiyo ni sunna kusali rakaa mbili, au baada ya sala ya faradhi utahirimia. Kwa hiyo haya mengine mtapata maelekezo kule baada ya kujua kwamba leo vipi, leo vipi. Lakini kwa kuondokea hapa, hutosali kwenye ndege sunna ukasema ngoja sali sunna, usali sunna hutowahi, ndege inakwenda spidi kali. Tunafahamiana eh? Atanuia alichokusudia manasika alhaji au manasika nini ya umra. Mambo ambayo kwamba ni haramu kuyafanya, mambo ambayo kwamba ni haramu kuyafanya ambayo kwa ushahirimia. Kwa hiyo tayari umeshahirimia, tayari umevaa nguo zako kwa mwanaume, wanawake nguo zao ndio zile zile, mavazi ya kawaida, isipokuwa kama ulivyozungumza akaiongezea. Sasa kuna mambo ni haramu. Uliposema muhrimun, maana yake umeharamisha. Takbiratul ihram, takbira ya kuharamisha.
Na we ni muhrim, kuna mambo ya halali tayari umeshaharamisha. Tunafahamu tulivyosema, tuseme muhrim manake umehirimia kwa Kiswahili, manake umeharamisha yale ambayo kwamba ni halali kwako wewe. Uliposema takbiratul ihram, takbira ya ihram, takbira ya kuharamisha, Allahu akbar. Kwa hiyo pale kula ni haramu kwako, kunywa ni haramu kwako, kuzungumza, kucheka, kutizama huku na kule haramu kwako. Na hii vile vile unaposema kwamba nawaitu ada faridhata al-umra au nawaitu ada faridhat lillahi ta'ala, labbaik allahumma labbaik, labbaik la sharika laka labbaik, innal hamda wan ni'mata laka wal la sharika lak. Sasa ukisema pale moja kwa moja itakuwa umeshaharamisha. Hasa mambo gani ni haramu kwako wewe ulioharamisha? Kwanza, kwa mwanaume kuvaa nguo iliyoshonwa. Tukisema iliyoshonwa maana yake ni kama kutia mkono au kutia mguu au kuvaa kofia vile vile hivi. Tunafahamu namna hiyo. Hayo ndio makusudio, nguo iliyoshonwa ni haramu. Kwamba ukaingiza mkono kama kanzu hivi au suruali au bukta, hii ni haramu kuivaa. Na vile vile kujipaka manukato. Kwa nguo yako mwenyewe usipake manukato, na mwenyewe usijipake manukato, ambapo kwamba kabla ya pale ilikuwa ni halali. Ulipohirimia tu basi mambo yamemalizika tayari. Usijipake nini? Manukato. Ni haramu kujipaka manukato au kutumia kitu ndani yake kina manukato, hata chakula cha manukato, sabuni, hizi dawa za mswaki, zote haziruhusiwi kipindi kile. Muda wenyewe ni mfupi, muda wa umra ni mfupi sana, na muda wa haji ni siku mbili na kidogo, basi muda ushamaliza tayari. Usiingie kwenye matatizo ya ibada yako. Kwa hiyo ikiwa chakula au sabuni au mafuta yenyewe, basi yote usitumie. Dawa za mswaki zile manukato kwa kipindi kile usitumie. Wala tahliqu ruusakum, kujitoa chochote katika nywele katika mwili wako, ikiwa ni kichwani, ikiwa ni kidevu, ikiwa mikononi, popote pale ulipo nafasi kabla utekeleze. Kwa hiyo hapo usitoe, huna haki kutoa hata nywele moja. Kwa hiyo ikiwa utakoga itadondoka, ile ni maiti. Lakini pindi unapokoga au unapokosha mwili wako, labda mguu au mkono, basi unapojisugua sugua kwa matumbo ya vidole na viganja, sio kwa kucha. Usitumie kucha hizi, kwa sababu hizi kucha huenda zikakata, lakini matumbo unasugua hivi kwa kiganja cha mkono mwili wako. Ama ukiiona nguo nywele imo kwenye nguo, ile ni maiti, haizingatiwi. Lakini ukaifanya kwa kusudi, ukaikata kwa kusudi, basi kitimia nguo tatu utabidi uchinje. Ile moja ile utalisha maskini mmoja, hasa sipatikane. Aljimau muqaddimatu, kuna watu wafuatana na wake zao, kuna watu wanafuatana wake zao. Tumesema ushakuwa ni muhrim, umeshaharamisha kwa kipindi kile mtu mke wake. Muqaddimatuhu waljimau, yote atakiwi utangulizi wa kufanya tendo la ndoa au tendo lenyewe la ndoa kipindi kile umefunga, kama vile ndani ya sala, wajibu wako umlinde mke wako. Lakini kwa masala yale ya tendo la ndoa na utangulizi wake hairuhusiwi. Ndipo anasema fala rafatha wala fusuqa wala jidafa. Rafatha kwa sema nake ni jimaa, wachuoni wakatafsiri rafathu nayo ni aljimaa, kwa hiyo hairuhusiwi. Na hadithi ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam inayosema la yankihu almuhrim wala yunkahu wala yakhtub. Hadithi ya Bwana Mtume inasema la yankihu almuhrim, haowi wala haozeshi wala haolewi,
Poso.
yani wala yakhtub, wala haposi. Kwenda kuposa huruhusiwi, kwenda kuoa huruhusiwi, kuozesha. Sasa tukirudi nyuma kwa tumesema kwamba ibada al-haji ni safar.
Ila Makka biniyati ibada lilqiyami bilmanasiki allati la tuadda illa bilbaiti lharam wa majawarahu. Sasa ukiangalia kule tumezungumza kwamba safari ya kwenda Maka kwa nia ya ibada, lilqiyami bilmanasiki, kwa ajili ya kutekeleza matendo ya hija. Sasa je, ndoa imo? Kuposa kumo? Jawabu hakuna. Sicho ulichokupeleka kule, sicho ibada iliyokupeleka. Kwa hiyo lazima uzingatie, nimekuja kufanya ibada, haya mengine baadaye yatafanyika baadaye, sio sasa hivi. Tukuje safari yangu au baada ya kumaliza ibada yangu, kama kuoana, kama kuposa, yatafanyika hayo. La yankihu muhrim wala yunkah, la yunkihu wala yankahu wala yakhtub. Na vile vile ni haramu kula kiwindwa au kuwinda. Tunakutoka Tanzania, kwa hiyo kuna wanyama mbalimbali porini. Kwa hiyo nyama yako kukausha, kuwinda ile ibakishe hapa hapa, usiibebe. Ukirejea utakuja kula inshallah, kwa sababu mambo ya kuwinda huruhusiwi, wala kula kiwindwa kilichowindwa, iko umewinda mwenyewe au umeletewa nyama ya kuwinda, ama ng'ombe, ngamia, mbuzi au saa kuku kama kawaida, samaki naam, lakini cha kuwinda vya porini huruhusiwi. Wa hurima alaikum saidul barri, imeharamisha kwenu nyinyi kuwinda albarri, vya bara, sio vya samaki. Maadumtum huruman, hali yako mshairimia. Umeshairimia, huna haki tena ya kuwinda wala kula kilichowindwa. Bwana mmoja aliwinda mnyama akamletea Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Inna rajulan ada ila nabii sallallahu alaihi wasallam himaran wahshiya, kwamba punda pori huyo, akamwinda zawadi kwa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wa huwa bil abwa, alikuwepo sehemu tu Abwa, akawepo pale, akawinda akamletea zawadi. Faraddahu alaihi, Bwana Mtume akamrejeshea. Inasemekana baada ya kurejeshewa, Mtume akamwona sura yake ilivyokaa yule mtu, na ni tabia mtu kaupa zawadi ukamwambia hapana, mimi sitaki, situmii, basi moyo wake mpaka sura itaonekana ilivyokaa. Akamwambia njoo, inna lam naruddahu alaik, sisi hatukukurejeshea huyo kwako wewe bure bure tu hivi hivi, illa inna muhrimun, isipokuwa sisi tumeshahirimia, hatuwezi kula kiwindwa. Tunafahamiana eh? Ama samaki unakula kama kawaida, kuku, mbuzi, ng'ombe, kondoo, ngamia unakula kama kawaida, lakini mnyama pori umekatazwa. Ya ayuhalladhina amanu la taqtulu saida wa antum hurum, enyi mlioamini msiwinde. Kwa hiyo kuna njiwa mule usiwafukuze, wengi sana, ukaanza kuwafukuza sicho kilichokupeleka. Njiwa manga wako wengi sana kule, tunafahamiana eh? Njiwa manga wako wengi sana. Ni haramu kufanya maasi, ikiwa ni hapa au ni kule, lakini maasi ya kule yanaongezeka zaidi uzito wa madhambi yake. Asema fa inna hurmatuha waqti alhaji ashaddu, itikabi almaasi haramun, ikiwa tuko hapa, ikiwa tuko kule, lakini leo wakati alhaji ile hurmatuha ashaddu inakuwa ni kubwa zaidi. Kwa hiyo saghir yasiru kabira, dogo linageuka linakuwa kubwa, walkabira, na ile kubwa yakunu akbar, kubwa zaidi. Kwa hiyo madhambi haturuhusiwi kutekeleza, lakini pale inapanda daraja, kama ilivyokuwa thawabu za pale, sala moja ya pale basi ni kubwa zaidi ya 100,000. Sasa je, na madhambi nayo yataongezeka zaidi hivyo. Naudhu billahi min dhalika. Jilinde, ujihifadhi. Kilichopeleka fala rafatha wala fusuqa wala jidala fil hajj.
Kwa wanaume watahadhari sana kufunika vichwa vyao, ikuwa umelala, ikuwa uko macho. Kuna watu wa tabia akilala lazima afunike mpaka uso. Mapema fanya mazoezi, uso wako ubakie wazi, uso ubakie wazi, asifunike kichwa kabisa kabisa. Ni haramu kufunika kichwa kwa nani? Kwa wanaume, na ni haramu kwa wanawake vipi kufunika nini? Uso. Kwa hiyo kichwa usikifunike. Utakutia pale Muzdalifa umelala, funika gubi gubi, kajifunika, kasahau kama katika ibada kabisa kabisa. Kwa hiyo tumo ndani ya ibada, shati zetu tuzifuate moja kwa moja. Haya, kwa leo tutasimama hapa kwa upande wangu. Naam.